Sehemu ya 25.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mzee Ndilo baba yake na Miranda alikuwa amewaua watoto wawili wa mchungaji Mvero, na tuliona kuwa katika dakika za mwisho kabisa akawa amempigia simu tena mchungaji Mvero na kumwambia kuwa siku ambayo inafuata alikuwa anaenda tena kuchukua uhai wa mjukuu wake mchungaji Mvero. Mchungaji Mvero akawa ameripoti kituo cha polisi na kuahidiwa ulinzi. Tuendelee. Kesho yake kama ilivyokuwa ada, ulinzi ukaimarishwa mno nyumbani kwa mchungaji Mvero. Tena katika wakati huu ukaandaliwa mtego kabambe kabisa kwa ajili ya kumnasa mzee Ndilo. Kulikuwa na askari wengi sana pale nyumbani kwa mchungaji Mvero. Unaweza dhani kuwa kulikuwa na kiongozi wa kitaifa alikuwepo pale ndani ya siku ile, kumbe la. Mkuu wa kituo naye katika siku hii akafika pale nyumbani kwa Mvero na kuagiza kuwa mjukuu wa mchungaji Mvero alitakiwa kuwepo ndani muda wote. Wakati huo askari wa uwepo wa kutosha mlangoni, achilia mbali watakaoizunguka nyumba. Ilipotimia majira ya saa 1 jioni na madakika, bado mke wa mchungaji Mvero akishirikiana na yule mwanamke mwingine ambaye wamekuwa wakishirikiana sana katika mikakati ya kumshusha mchungaji Mvero, pamoja na mtoto wa mchungaji Mvero ambaye alizaa nje na akamkataa, bado alikuwa anahangaika jinsi ya kumpata Ndilo bila mafanikio. Na ubaya zaidi ni kwamba pale alipokuwa akiishi Ndilo alikuwa hayupo kwa wakati huu, na palikuwa pamechomwa moto kabisa, na hata simu yake ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini ikawa kama bahati sana, mpaka inatimu majira ya saa 2 usiku, mzee Ndilo akawa amempigia simu yule mwanamke mwingine ambaye walikuwa wakishirikiana, ambaye ndiye ambaye kuna wakati aliwahi kumletea picha zilizomuonyesha mchungaji Mvero akiwa kwenye mavazi ya kulalia akiwa na binti yake Miranda. Ndilo akapiga simu na kumsalimia, na mara baada ya salamu akaulizwa, naongea na nani? Oh, hujanitambua, unaongea na Ndilo hapa, baba yake na Miranda. Yule mwanamke akaonyesha kupigwa na butwaa sana, kisha akauliza maswali mengi mfululizo. Wewe Ndilo, wewe upo wapi? Mbona ukaamua kutusaliti wenzio? Upo salama lakini? Ndilo akamjibu kuwa hayo yote sio muhimu sana, ndani ya dakika 10 tu nitafika hapo kwako, kuna jambo nataka tulizungumze. Yule mwanamke akamjibu, sawa basi, ukikaribia utaniambia nikufungulie geti kabisa, na uwe makini sana sababu unatafutwa mno. Ndilo hakujibu lolote lile, akakata tu simu. Na ni kweli mara baada ya dakika 10 mlango ukawa unagongwa, akatoka kufungua yule mwanamke huku akiwa amepigwa na butwaa. Umeingilia wapi Ndilo, ikiwa geti nimelifunga mbona? Ondoa shaka bwana, mimi mwanajeshi wa kujitegemea, akajibu Ndilo huku akikaribishwa ndani na kukaa. Alipokaa tu akapokelewa na swali lingine, nini kilitokea Ndilo? Sababu ghafla tukaona haupatikani tena, tukahisi labda ulikufa kwenye ile ajali, mpaka tulipoanza kushtushwa na matukio yako tena. Ndilo akamweleza kuwa niliona niimalize tu mwenyewe ile kazi. Lakini yule mwanamke akadakia, hapana Ndilo, hukutakiwa kufanya hivyo. Sisi sote tuna maumivu ambayo tumeyabeba dhidi ya Mvero. Kwa kufanya hivyo umetukosea sana, tena hukutakiwa kufanya hivyo kabisa Ndilo. Wakati huu Ndilo baba yake na Miranda alikuwa akimsikiliza yule mwanamke huku akilia, kisha akaongea, hupaswi kunilaumu katika hili kutokana na yale ambayo nimeyapitia. Mvero amenipitisha kwenye maumivu makali mno, yani. Akaongea na kufuta machozi mzee Ndilo, kisha akaendelea, Yaani wewe chukulia tu mfano. Binti yangu kabakwa mbele ya macho yangu, ningeweza vipi kuvumilia? Niseme namsubiri mtu mwingine kulipa kisasi, tena ubaya kati ya wao ambao nawasubiri, mmoja ni mke wa huyo mtu ambaye amenifanyia huu ubaya. Kutokana na hasira nilitamani kumpa maumivu makali mno mchungaji Mvero, lakini nilijua licha kuwa na kisasi pia na mke wake asingeweza kuvumilia haya, sababu aiba ya kisasi nilichokuwa nikikiandaa ilikuwa ni lazima nimuumize hata yeye. Na hilo ndilo ambalo limetokea, nimemuulia wanaye pia. Licha ya kuwa nilipanga kumuumiza Mvero, ila najua hata yeye anaumia, sababu najua fika mpaka sasa ni lazima na chuki na mimi pia, kwa sababu usiku wa leo pia naenda kumuulia tena hata mjukuu wake. Watakuwa ndio kwanza kama wameoana jana. Hakuna ambacho watakuwa wamesalia nacho kwenye maisha yao, hakuna mtoto, hakuna hata mjukuu, na kisha nitamuua hata Mvero. Yule mwanamke hapa alikuwa akimsikiliza Ndilo huku akiwa kimya mno. Kitendo cha kusikia kuwa binti yake Ndilo alibakwa mbele ya Ndilo kikamuumiza sana, akahisi ni kweli Ndilo alikuwa na kila sababu ya kufanya hayo. Akayakumbuka pia maumivu aliyopata ya Mvero kumtenganisha na mume wake, akamfunga, kisha mume wake akaenda kufia gerezani. Mara baada ya kimya cha muda mrefu, yule mwanamke akamwambia Ndilo, Ndilo, najua una hasira mno, una hasira sana, hata sisi tuna hasira pia, ila nakuomba tu jambo moja, usimuue mjukuu wa Mvero wakati huu. Hata hivyo kuna kundi kubwa mno pale la askari wanakusubiri wakutie nguvuni. Hapa Ndilo licha kuwa alikuwa akitokwa na machozi akatabasamu na kutamka, kutokana na maumivu ambayo amenisababishia mimi pamoja na binti yangu, hakuna askari ambaye anaweza kunizuia kutekeleza adhima yangu kwa sasa. Hapa yule mwanamke akaamua kuingilia kati na kumwomba sana Ndilo aachane na huo mpango, sababu alijua kuwa ni lazima ataingia kwenye matatizo, na ubaya zaidi alijua kwa namna ambavyo mke wa mchungaji Mvero alikuwa anaumia kwa yale matukio. Akamwonea huruma sana na kuomba tu, kwa heshima yangu Ndilo, achana na huo mpango. Baadaye Ndilo akafikiana naye na kumwambia, sawa, nitaachana nao, lakini kwa sharti moja pia. Nahitaji ushahidi wote ambao unaonyesha matukio yote ambayo mchungaji Mvero amekuwa akiyafanya, na ikiwezekana picha zote ambazo yupo na binti yangu pia. Alafu nitakaili kumuua mjukuu wake, nipambane naye yeye mwenyewe. Hapa yule mwanamke akashtuka kidogo na kujiuliza alikuwa anapanga kufanya nini hasa Ndilo. Sawa basi, ngoja nikuchukulie. Yule mwanamke akaongea na kunyanyuka kuelekea chumbani. Alipofika huko, akampigia simu yake mke wa mchungaji Mvero na kumweleza yale ambayo alikuwa ameambiwa na Ndilo na sharti lake. Mke wa mchungaji Mvero akamwambia, mpe tu, amwachilie mjukuu wangu, ndiyo mtu pekee wa thamani ambaye nimebaki naye kwenye maisha yangu. Naomba sana asimuue huyu. Mara baada ya simu kukatwa, yule mwanamke akarudi sebreni akiwa amebeba begi ndogo mkononi na kumkabidhi Ndilo, kisha akamwambia, vitu vyote muhimu vipo humu Ndilo. Ndilo akaipokea na kuiweka kwenye magoti yake, kisha akaifungua na kuichungulia ndani ambamo kulikuwa na picha nyingi sana pamoja na flashi. Akazitazama na kufunga, kisha akatamka, sasa itabidi tufanye jambo lingine dogo sana. Mimi sitamuua yule binti, ila nitafika pale kama nilivyoahidi, ili askari wajue tu mtu anayepambana naye ni mtu wa namna gani. Ni kwa ajili ya kumdhihirishia tu Mvero pia kuwa mimi nipo mbele yake hatua 10 hivi.
Kwa namna yoyote ile hakuna namna ambayo anaweza kunizidi. Akaongea mzee Ndilo huku akiingiza mkono kwenye koti lake ambalo alikuwa amelivaa na kutoa chupa ndogo. Chukua hii. Naomba fanya vyovyote vile, hakikisha kabla ya saa 4 usiku imfikie mke wa Mvero hii, ampe mjukuu wake anywe. Alafu mimi nitafika pale na kumpiga risasi ya plastiki, haitamuua, lakini hii itamsaidia azimie angalau kwa dakika 30 tu. Hii ni kwa ajili ya kumchanganya tu Mvero, lakini sina mpango wa kumuua kwa sasa, lakini baada ya hapo atakuwa sawa kabisa. Yule mwanamke akadua kidogo na kumwambia Ndilo, Ndilo, kwanini tusiliache tu hili lipite? Hata hivi tunaliacha hili, hawezi kufa. Yaani kwa kutumia hii au kupigwa kwa risasi ya plastiki, hawezi kufa. Ninachotaka mimi ni kumuonyesha tu Mvero kuwa ningedhamiria licha kuweka askari wengi, bado ningetekeleza adhma yangu na hakuna ambaye angeweza kunizuia. Yule mwanamke akalazimika kukubali. Sawa basi, ngoja niwasiliane na mke wa Mvero halafu tuone hata yeye anasemaje au litafika wapi hili, ila ulinzi uliopo pale sio wa mchezo. Ndilo Akaipokea na kumpigia simu mke wa mchungaji Mvero na kujaribu kumweleza yale ambayo Ndilo alikuwa akimwambia, lakini mke wa mchungaji Mvero akasita sana. Lakini ikafika wakati akawa amekubali. Alipomaliza naye kuongea kwenye simu, Ndilo akaongeza neno, sasa kutokana na ulinzi ulivyokuwa mkali pale, chukueni sindano ya binadamu, muifyonze hii dawa, alafu kisha muingize ndani ya chupa ya maji, chupa ya maji iliyofungwa vizuri kabisa, alafu ichome kwa juu pale kabisa ili isiweze kuonekana. Kisha hakikisha umeingiza hii dawa ndani ya hiyo chupa ya maji, alafu ukikutana naye mke wa mchungaji Mvero, mkabidhi hayo maji kabla ya saa 4, ili saa 6 mimi nikifika iwe imeshafanya kazi vizuri mwilini. Huku upande wa pili wa mchungaji Mvero, mke wa Mvero akaaga kuwa anatoka kidogo, anafika dukani, licha ya kuwa askari wakamkatalia kidogo na wakamwomba kuwa ikiwa ni lazima afike dukani, basi ni lazima wahakikishe kuwa wanampa ulinzi. Hapa akaona pagumu. Akawasiliana tena haraka na yule mwanamke kule upande wa pili ambaye alikuwepo na Ndilo, ambaye bado alikuwa amekaa na Ndilo. Ndilo akaweka wazo, sasa fanyeni hivi, we andaa hayo maji haraka haraka, alafu tuiweke na hiyo dawa. Hii chupa tutaenda kuiweka kwenye duka la jirani pale, alafu tutaongea na muuzaji kuwa mke wa Mvero ataenda kuichukua. Akifika tu pale mke wa Mvero atamwambia kuwa naomba chupa yangu ya maji, kisha kwa kuzuga atampa na shilingi 500 hivi, kisha atapewa. Itakuwa kama ndio amekwenda kuyanunua. Hili lilikuwa ni wazo la Ndilo ambaye licha kutokupita darasani, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri haraka haraka. Ikabidi walitekeleze hilo na yakachukuliwa maji na kupigwa sindano yenye ile dawa, kisha wakatoka haraka kwenda kuiacha dukani. Huku upande wa pili mke wa Mvero akatoka akiwa na askari wawili wenye silaha wakamsindikiza dukani. Alipofika tu dukani kama ilivyokuwa imepangwa, akazungumza, nipe maji, kisha akatoa shilingi 500 na kumkabidhi. Akakabidhiwa maji na kurudi nayo nyumbani, ambako mara tu baada ya kuingia ndani, mke wa mchungaji Mvero akaingia ndani na kuingia chumbani kwa mjukuu wake, kisha akampa yale maji. Ebu kunywa haya maji mjukuu wangu. Wakati huo ilikuwa tayari ni saa 4 na madakika. Mjukuu wake akaipokea na kuanza kunywa, lakini alipokuwa akinywa, ghafla moyo wa mke wa mchungaji Mvero ukaripuka, akahisi kuwa moyo wake umekuwa mzito sana. Akanyanyua mkono wake ili amnyang'anye, lakini akasita na kutoka. Mjukuu wake akanywa mpaka yakaisha.
Huku nje ilipotimu majira ya saa 5 usiku na madakika, askari wakaanza kujipanga barabara kabisa tayari kwa mashambulizi, wakiamini kuwa muda huo aliouahidi Ndilo kufika ulikuwa umekaribia kabisa. Huku askari wengine wakisogea na kujificha kwenye vichaka, wengine wakiwa wamezunguka nyumba huku wakiwa wamejificha na wawili wakiwa ndani. Lakini mpaka inatimia saa 5 usiku na madakika, Ndilo akawa bado hajafika kama walivyotarajia. Na ilipotimu saa 6 kasoro dakika 15, Ndilo akampigia simu mchungaji Mvero ambaye alikuwa akiamini kuwa kuna kundi kubwa sana la askari nje. Akaipokea simu kwa madaha sana. Unataka nini Ndilo? Ndilo akacheka kidogo na kumwambia, nataka nini tena zaidi ya roho ya mjukuu wako? Nimeona askari wa kutosha sana hapo nje kwako. Sema Mvero, usijali, ndani ya dakika 15 tu nitakuwepo hapo. Na kuja kuchukua roho ya mjukuu wako. Nadhani ushaandaa sanda kama nilivyokuagiza. Jiandae kunipokea pia Mvero, uwe na usiku mwema. Akamaliza kuongea Ndilo na kukata simu. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuendelea kufuatilia simulizi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.